Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Mwembeni huko Manzese jijini Dar es Salaam imeeleza kufanikiwa kumaliza tatizo la madada poa ambao walikuwa ni kero kwenye jamii, huku ikieleza kutokomeza kabisa uhalifu ambao nao ulikuwa ni tatizo sugu katika mtaa huo. Mjumbe wa serikali ya mtaa huo Bwana Abdalla Juma ameiambia Kurasa leo kwamba hatua hiyo imefikiwa baada ya kuwepo kwa vijana wa ulinzi shirikishi ambao walifanikiwa kuifanya kazi hiyo usiku na mchana.
Lakini kwa sasa kama mnavyoona mtaa hali yake ni nzuri kabisa. Mwenyekiti wetu na kamati yake ya ulinzi ya mtaa tumefanikiwa kuunda jeshi la ulinzi shirikishi ambalo linafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wanatokomeza uhalifu mdogo mdogo kwa kushirikiana na wananchi. Pia awali katika mitaa yetu kulikuwa na makundi madogo madogo ya machangudoa ambayo kwa sasa nayo pia yameondoka kutokana na ushirikiano tuliokuwa nao kati ya kamati ya ulinzi na wananchi wetu. Hivyo kwa sasa hali ya ulinzi wa usalama wa mtaa wetu ipo vizuri. Matatizo madogo madogo yapo, kama mnavyojua changamoto lazima ziwepo, lakini kwa sasa hali ni shwari katika mtaa Mwembeni.
Matukio kama vile mambo ya kupolwa polwa. Mara muda mwingine unaweza kushangaa mtu kapita na simu yake, mara pikipiki, mara pu mtu kachukua. Kwa hiyo siku hizi matukio kama hayo hapo sasa hivi kidogo hamna.
Mtaa wenu ulikuwa na sifa ya kuwa na machangudoa hasa nyakati za usiku. Sasa hivi hali ikoje?
Kwa sasa hivi mazingira hayo kwa kweli hamna. Mtaa umetulia na kulingana hili janga la corona, kwa kweli mazingira hayo kidogo naona kama vile kila mtu amekuwa muoga. Sasa hivi kila mtu anajiepusha mwenyewe kulingana na mazingira jinsi yalivyokuwepo, kwa sababu kitu kama mikusanyiko haitakiwi. Kwa kuta watu wengi sasa hivi kila mtu ikifika hata hiyo usiku wenyewe kama saa 3 saa 4 kila mtu unaona yuko mbali mbali, yani hamna watu kabisa, mtaa uko mweupe kabisa.